Rubaba TV.
Miezi michache hapo nyuma tulikuwa tukiona hamasa mbalimbali kutoka kwa wataalamu mbalimbali wa kilimo, lakini pia kutoka katika makampuni na watu binafsi wakiwa wakihamasisha kuhusiana na kilimo cha pilipili kichaa. Hata hapa sisi ndani ya Rubaba TV tulihamasisha sana, lakini pia tuliweza kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na kilimo cha pilipili kichaa kama ilivyo ada na kama tunavyofanya katika vipindi vyetu hapa, huwa tunatoa fursa mbalimbali pale inapokuwa zimejitokeza. Kwa hiyo kutokana na hiyo watu wengi sana walihamasika sana kuweza kulima pilipili kichaa, kwa sababu kipindi kile kilikuwa ni moja kati ya kilimo ambacho kiliwapatia watu pesa nyingi sana. Kwa sababu pia kulikuwa uhitaji wake ni mkubwa na hata bei yake sokoni ilikuwa ni kubwa. Lakini kama ilivyo ada na kama ilivyo vitu vyote vile, changamoto zinapozidi kutokea, lakini pia watu wanapozidi kufanya hicho kitu huwa kinashuka thamani. Kwa hiyo hapa siku za hivi karibuni kumekuwa kabisa na ukosekano wa soko la pilipili kichaa. Na ukizingatia watu wengi sana wamekuwa wakilima kwa sababu walihamasika hapo nyuma, na tunafahamu hili ni zao la muda mrefu. Kwa hiyo ilipofikia wakati wa kuvuna tayari soko lilikuwa imeshapotea, na watu wengi wakaishia kupata hasara, na wengine hadi leo wanayo pilipili nyingi sana na hawajui wapi wapeleke, hawajui nani waweze kumuuzia, kwa sababu kwa sasa hivi wanunuzi wengi imekuwa ni changamoto kutokana na changamoto mbalimbali. Tunafahamu kuna vita, lakini pia kuna mabadiliko mbalimbali. Sasa Rubaba TV tumekuwa tukipokea simu nyingi sana kutoka kwa wakulima mbalimbali Kigoma, Dar es Salaam na mikoa mingine mbalimbali, watu wakitupigia simu kila siku wakitaka kupata soko la pilipili kichaa, wengi wakituma picha, wengine wakituambia kwa uchungu kwamba walihamasishwa na makampuni mbalimbali na wakalima, lakini mwisho wa siku wamewatelekeza katika soko. Sasa kwa kuwa sisi platform yetu hii imejikita katika kuwasaidia wakulima na wafugaji, tukaamua kufanya utafiti na kuweza kufanya mawasiliano na watu mbalimbali, lakini pia kuweza kutafuta fursa mbalimbali ya namna ambayo tunaweza tukawasaidia hawa wakulima. Na leo nina habari njema kwa wakulima wa pilipili kichaa. Kama wewe ni mkulima wa pilipili kichaa na ulilima na umekosa soko, basi unaweza kutafuta katika contact yetu hapo, tukaweza kuwasiliana, tukaangalia namna gani tunaweza tukakupatia soko, sababu tuna baadhi ya wanunuzi ambao wameshajitokeza na wanatamani kununua pilipili kichaa. Kwa hiyo unaweza kutafuta hapo katika mawasiliano yetu, tutafute mapema na sisi tutakupatia maelekezo na namna gani ambayo tunaweza tukakulink au namna gani tunaweza tukakusaidia wewe kuweza kupata soko la pilipili kichaa.